Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Health Student Union, tukiwa tunaendeleza makala haya kama wanafunzi, tukiwa bado tunaendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa hatari wa korona. Naamini sote tunaelewa nini cha kufanya ili kuepuka ugonjwa huu, ila lazima tuchukue nafasi yetu kama jeshi la kupambana ili kuokoa taifa, na Mungu atusaidie. Lakini pia tunatakiwa kushare ujumbe huu kwa wengine, kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kufaidika kupitia sisi. Kwa hiyo leo hii tutazungumzia njia gani za kufanya ili kujikinga na janga hili. Jambo la kwanza, tunatakiwa kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, na tunashauriwa pia hata kama kutakuwepo na mikusanyiko kama vile ya kidini, basi tujitahidi kufuata taratibu zilizowekwa na viongozi wetu wa dini, lakini pia taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya. Jambo la pili, tunatakiwa kukosha mikono yetu mara kwa mara kwa kutumia maji yanayotiririka na kwa kutumia sabuni ama chemical ambazo zinaweza kuzuia maambukizi. Jambo la tatu, tunatakiwa kutumia tishu ama kitambaa wakati tunapokohoa ama tunapopiga chafya ili kuepuka maambukizi. Lakini jambo la nne, tunatakiwa kuepuka kugusa uso ama kugusa sehemu zetu za mwili mara kwa mara. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyataja na yale ambayo hatujayataja. Lakini pia wewe kama wewe unatakiwa uchukue fursa hii kuelimisha ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na janga hili. Lakini pia tujitahidi kumuomba Mungu katika kipindi hichi kigumu, na Mungu atatusaidia. Asanteni.